Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kukosekana kwa makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kunaendelea kuwatatiza viongozi kadhaa nchini. Gavana wa Kajiado David Nkedianye amesema sharti IEBC ionekane kuwa imara ili kuwapa Wakenya imani kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Gavana huyo alikuwa akizungumza kwenye sherehe iliyoandaliwa kwa heshima yake huko Kitengela alikopigiwa debe kukitetea kiti hicho kwenye uchaguzi mkuu ujao. Alisema ni kosa kwa wahusika kuonekana kutumia mbinu za ujanja ili kuchelewesha kuwepo kwa makamishna wapya wa IEBC.
We want IEBC commissioners as soon as possible. They need to be in office. There is no excuse. They should not be delayed in any way, because even justice delayed is justice denied. It is their right as Kenyans to say that they want the elections on time. I do not want to prescribe what needs to be done, but it's likely to be dire because we cannot accept that anybody will want to twist that in their own favor.
Naam, kwingineko wakulima wa kaunti za Elgeyo Marakwet na Baringo sasa wametoa makataa ya wiki moja kwa shirika la wanyamapori nchini kuwapa fidia ya uharibifu wa takriban milioni 10 ya mazao yao uliotekelezwa na ndovu wa maeneo hayo, la sivyo watachukua hatua mikononi mwao. Wakulima walio na mashamba karibu na bonde la Kerio walionyesha ghadhabu zao kufuatia uharibifu waliosema ni ya mara kwa mara, huku wakihofia kwamba huenda wakalazimika kusitisha shughuli za upanzi wa mimea mengine kwenye msimu ujao ikiwa suluhu haitapatikana.
Ngiro
Komakat koba tarik 15.
Tarik 10.
Hii ndio ndovu imetuletea hasara, na tunaomba serikali ya kaunti na serikali kuu ambaye ni national government waingilie kati ili waangalie hii wanyama yao, sababu mnyama si tunafurahia ndio ndovu, lakini shida moja imetuletea hasara kubwa ambaye hatujawahi ona.
Watu wa agriculture wamekuja wakafanya assessment, wamefanya nini, lakini hatujapata feedback yenye wanatuambia ati mngojee nini, mngojee pesa yenu mtapatiwa. Hii kitu mpaka hapa mahali imefika, pesa yenye imepeleka ni mingi. Sasa hata naye mtu result ya mtoto ikitangazwa kesho tutalipa na nini?
Hawa wanyama wa pori hii mandovu imetusumbua sana, hasa upande wetu hata wa Baringo kwa manyumba. Saa 12 hawa wanyama wamekuwa wamefika, na sisi watu wa tunatoka kazini masaa ya saa 1 jioni tunaelekea manyumbani, tunapitana hapa na hawa wanyama, tunaenda kwa riski sana. Na tungeomba serikali ya kaunti ya Baringo, ya Elgeyo Marakwet watufungie, sababu watu wa Elgeyo Marakwet wamefunga fence yao mpaka River Kerio, na upande wa Baringo huko yote haijafungwa.
Na mtazamaji, kama tulivyokuwa tumekuahidi, hii leo tunaangazia kaunti ya Kiambu ili tuweze kuona kama zile fedha ambazo zimetengewa kaunti ya Kiambu zinatumika kwa namna inayostahili. Kwanza kabisa, hebu tuweze kuelewa haswa kaunti ya Kiambu ni kaunti ya aina gani. Tukiangalia zile takwimu ambazo tuko nazo kutokana na sensa ya mwaka wa 2009, wanaoishi Kiambu ni milioni 1.6 na zaidi, na haswa wale ambao wanaishi mijini katika kaunti ya Kiambu ni asilimia 60.8. Hii takwimu inaonyesha kuwa idadi hii ni zaidi ya mara tatu ya jumla ya Wakenya wanaoishi maeneo ya mijini. Na katika kaunti hii ya Kiambu, kulingana tu na sensa ya mwaka 2009, idadi ya watu ambao wameajiriwa ni asilimia 51. Hii inamaanisha kuwa idadi ya watu ambao wameajiriwa ni zaidi ya 700,000 katika kaunti ya Kiambu.
Hebu tusonge mbele katika takwimu za elimu katika kaunti ya Kiambu inaonyesha kuwa wale ambao wamesoma hadi kufikia kiwango cha shule za sekondari ni asilimia 39.2. Hii ni zaidi ya 600,000 ya wale wanaoishi katika kaunti ya Kiambu waliofika sekondari, na ni mara 1.5 zaidi ya idadi jumla ya Wakenya waliofikisha kiwango cha elimu. Katika idadi jumla ya Wakenya ni asilimia 22.8 ambao wameweza kufikia kiwango hichi cha shule za sekondari. Pia wale ambao hawajawahi kwenda shule kabisa ni asilimia 5.5. Kiwango hiki kinaonyesha kuwa ni thuluthi moja ya jumla ya Wakenya ambao hawajapata elimu. Katika sekta ya afya, tukisonga mbele, asilimia 74.1 ya wanawake katika kaunti ya Kiambu ndio wanasemekana wanahakikisha kuwa wanaendeleza mpango wa kupanga uzazi. Hii inaonyesha kuwa wale ambao wanatumia mifumo ama kondomu, dawa za kumeza ama sindano katika kuhakikisha kuwa wanapanga familia zao. Asilimia 93.4 inaonyesha kuwa idadi kubwa ya watoto katika kaunti ya Kiambu wanazaliwa hospitalini. Hii ni mara 1.5 zaidi ya jumla ya watoto wanaozaliwa hospitalini au katika vituo vya afya kote nchini. Kwa jumla asilimia 61.2 ya watoto nchini Kenya wanazaliwa katika hospitali. La mwisho ni kuwa asilimia 83 ya watoto katika kaunti ya Kiambu wamepokea chanjo zote. Haya yote kama nilivyosema ni kulingana na sensa ya mwaka wa 2009. Katika sekta ya kilimo, upanzi pamoja na ufugaji ni mambo ambayo yanazingatiwa sana katika kuendeleza uchumi wa kaunti ya Kiambu. Lakini katika kilimo ama upanzi wa baadhi ya mimea, mahindi ndio yanachukua mstari ama ndio kiwango kikubwa cha mmea ambao unapandwa katika kaunti ya Kiambu. Tunapata kuwa zaidi ya ekari 24,000 zinatumika kupanda mahindi, huku ekari 13,000 na zaidi zikipanda maharagwe, ekari 50 viazi vitamu, ekari 100 na zaidi mihogo na viazi vya kawaida ama Irish potatoes ukipenda, wanapanda katika ekari 15,483. Lakini hiyo tu ni kuweza kukupa namna ya kuelewa jinsi kaunti ya Kiambu ilivyo. Tukisonga mbele katika viunzi vya maadili, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yameweza kutajwa na mhasibu mkuu wa serikali kuhusiana na jinsi fedha za umma zimekuwa zikitumiwa katika kaunti ya Kiambu. La kwanza ni kuhusiana na mitungi ya maziwa. Kaunti ya Kiambu iliweza kutoa tenda ya kutaka kupata mitungi 8 ya kupooza maziwa katika kaunti hiyo, na swala hili liligharimu zaidi ya shilingi milioni 28. Hata hivyo, ile mitungi ambayo waliweza kupata ilitolewa na kampuni ya Dairy Systems and Services Limited mnamo mwaka 2015 Mei tarehe 6. Tatizo hapa ni kwamba mitungi mitano kati ya 8 iliyohitajika na kaunti hiyo bado haijasambazwa katika maeneo ambapo inahitajika. Tukisonga mbele katika vifaa vya afya, hapa kumekuwa na tatizo ambalo mhasibu mkuu wa serikali aliweza kutaja kuhusiana na kuwa kuna vifaa vingi vya afya ambavyo viliitishwa na kaunti ya Kiambu, lakini tatizo ni kuwa havikutumika. Kiwango cha fedha ambacho kilitumika kuweza kuitisha vifaa hivi, dawa na mambo mengine ya afya ilikuwa zaidi ya milioni 18. Tatizo hapa ambayo imeweza kutajwa na mhasibu mkuu wa serikali ni kuwa vitu hivi ambavyo vimeweza kununuliwa na serikali ya kaunti ya Kiambu bado viko kwenye maghala, yani havijatumika, na inafanya kuonekana kuwa vifaa hivyo vilinunuliwa lakini havitumiki katika ile namna ambayo inastahili. Tatizo la pili ambalo limeweza kutajwa, kama tunaweza kusonga mbele, ni kuwa kile chumba ambapo dawa hizi ambazo ziliweza kuitishwa na serikali ya kaunti ya Kiambu, chumba ambacho dawa hizi zimewekwa hakistahili, manake ni eneo ambapo halina tuseme yale mazingira ambayo yanaweza kuhakikisha kuwa dawa hizi zinasalia salama na kuwa hazitaweza kumdhuru mtu yoyote wakati ambapo atahitaji kutumia dawa hizo. Tatizo la tatu katika suala hili la afya ni kuwa idadi kamili ya vifaa na dawa ambazo Ziliitishwa na serikali ya kaunti ya Kiambu kunradhi, haifahamiki. Kwa hivyo na hiyo inatokana na kuwa vile vifaa ambavyo viliitishwa havijapangwa kwa namna inayostahili. Kwa hivyo kuwa vigumu kwa yoyote yule ambaye anajaribu kuelewa kama kweli hizi shilingi milioni 18 na zaidi zilistahili kuitisha vifaa hivi vya afya. Tukisonga mbele, kuna jambo lingine ambalo linaonekana kumtatiza mhasibu mkuu wa serikali kuhusiana na ujenzi wa chumba cha upasuaji. Na ni wodi hii ilikuwa inastahili kugharimu shilingi milioni 11, elfu sitini, elfu mia sita na themanini na shilingi 20.2, na pesa hizi zimeweza kutumika na wodi hii imeweza kujengwa. Hata hivyo, hadi wakati ambapo mhasibu mkuu wa serikali alikuwa anaangalia rekodi za kaunti ya Kiambu, wodi hii haijawahi kutumika tangu mwaka wa 2015 wakati ambapo iliweza kujengwa na kumalizwa. Katika jambo la mwisho ambalo linaonekana kumtatiza mhasibu mkuu wa serikali ni kuhusiana na, kama tunaweza kusonga mbele, ni kuhusiana na wafanyikazi bandia. Sasa hili limetokana na kuwa kuna baadhi ya wafanyikazi katika serikali ya kaunti ya Kiambu ambao wanatumia akaunti moja ya benki. Sasa hilo linaweza kuwa vigumu, manake kama mimi kama Mashirima niko na akaunti yangu ya benki na kuna mwelekezi wangu Audi ambaye pia kuna akaunti yake ya benki. Sasa ikiwa mshahara wa Audi na wangu unawekwa kwa akaunti moja, basi inazua maswali kuwa huenda kuna wafanyikazi gushi ambao hawaeleweki wanatoka wapi. Hayo ndio mambo ambayo tumeweza kuangazia kutoka kwa ripoti ya kaunti ya Kiambu. Lakini je, wenyeji wa kaunti ya Kiambu wanaelewa kuwa baadhi ya fedha ambazo zinatumika katika serikali ya kaunti ya Kiambu zinatumika katika namna isiyostahili? Hebu tusikize.
Pesa ile inatumika kwa kaunti, ukiangalia sana inatumika vizuri kulingana na kazi zile zinaendeleshwa na gavana wetu William Kabogo Gitau. Sasa tunasema kama upande wa health, hospitali hii unaona hapa karibu na sisi inaendelea. Ukiangalia mambo ya maternity iko sawa, wards zimetengenezwa, taa ziko.
Is a problem with collection of maybe the system itself, because hata tunasoma kwa gazeti Kiambu is one of the worst in terms of kutumia pesa na allocation ya pesa and utilization. So inaonekana there's a problem there at the county offices in terms of revenue collection and utilization.
Tuseme pesa iko but haifanyi zile kazi inafaa kufanywa. But sasa you can see pesa inasemekana inaweza fanya kazi, lakini hiyo pesa inaenda wapi? Juu huwezi sema ati utafanya kazi bila pesa. So pesa iko ya kufanya kazi, lakini hiyo pesa haifanyi kazi ile inafaa kufanya.
Yao inajaribu lakini haijafika kiwango ya juu sana. Juu ufisadi ugali uko tu. Watu wako na hiyo ufisadi. Haijaisha, hawajaingia kabisa huko ndani. Ndio watoanisha hiyo nini maneno.
Naam, ni swala ambalo tutakuwa tunaendelea kuliangazia kwenye taarifa zetu za habari kuhusiana na jinsi fedha zinavyotumika katika kaunti. Lakini kwanza hii leo kama nilivyokuahidi, tunaendeleza mahojiano kuhusiana na haki za watoto. Tuko naye hapa studioni Beatrice Kaveso ambaye ni mtetezi wa haki za watoto. Lakini kabla ya kuingia kwenye sehemu ya mahojiano, haki za takriban watoto milioni 15 eneo la Afrika Mashariki hukiukwa huku wakinyanyaswa kimapenzi, kufanyishwa kazi ngumu na kuzuiwa kujiunga na shule. Ilibainika pia kwenye kongamano la watetezi wa haki za watoto jijini Nairobi kwamba ufahamu wa chini ukanda huu kuhusu sheria za kuwalea watoto pia ni kizingiti kikuu barani. Mark Namaswa anaarifu.
Mtoto Mwafrika kwa miaka mingi amekumbana na changamoto zikiwemo kushurutishwa kuishi maisha ya utumwa, na kwenye kongamano la haki za watoto jijini Nairobi, historia hii ilidadisiwa.
When there is a report on the radio that a 6-month-year-old girl was raped, she says it's an African. What is an African? This is the reality that we're living with. The more we externalize our problems, the less we actually address them.
Aidha, ilibainika kwamba taratibu za kupata ruhusa kisheria za kulea watoto wasio wako kibiolojia nchini ni kama kitendawili kwa Wakenya wengi.
Once you register with the Adoption Society and you have been cleared for adoption, The court process does not take more than 6 months. It may take longer because all the documentation may not come in time. But all I know is that if all the systems are complied with, all the reports are made in time, then it is not a very laborious, tedious exercise.
Ikiwa kwenye harakati za kudumisha haki za watoto, mahakama nchini Kenya zilitenga juma moja kuanzia Novemba 14 hadi 18 kushughulikia kesi za watoto ili kuondoa mrundiko huo nchini.
We have set aside all the judicial officers, not just the magistrates, but even the support staff, the clerks, the paralegals, everybody working in the judiciary is dealing with the children cases where children are in conflict with the law, because you realize that the law protects children, so that if children are in conflict with the law, you realize that it's because there is a failure of a system.
Japo kuna sheria kama ya haki za watoto au Children's Act na ile ya kukabiliana na dhuluma za kimapenzi au Sexual Offences Act, umaskini na ukosefu wa ufahamu na mfumo madhubuti wa ukusanyaji ushahidi unazidi kuhujumu haki kwa watoto wa Kiafrika. Mark Namaswa, KTN News.
Na baada ya taarifa hiyo ya Mark Namaswa, basi namkaribisha studioni Beatrice Kaveso ambaye ni mtetezi wa haki za watoto. Ananieleza kuwa lile shirika ambalo anafanya kazi nalo ni la kutoka Netherlands, kama unaweza kusema jina la kampuni hiyo maana linanishinda.
Terre des Hommes.
Aha, sawa. Hebu tueleze ufahamu wa Wakenya kuhusiana na haki za watoto umefikia wapi?
Ufahamu uko chini sana and wale watu wengi wanajua juu ya haki za watoto, they take it very negatively. Hawaioni kama ni kitu ya kusaidia watoto, wanaona ni kama kitu ilitoka Western countries ikaletewa Waafrika ikakuwa imposed. So wale wanajua the right approach ya haki za watoto ni wachache sana. Yeah.
Na hizi haki za watoto ni gani?
Kuna haki za watoto nyingi sana. Yeah.
Tuambie zile za msingi ambazo mwananchi wa kawaida anastahili kujua kuwa lazima atekeleze haki hizi ili aweze kujulikana kuwa ni mtu ambaye anahakikisha kuwa mtoto analelewa kwa njia sawa.
Yeah. Okay, haki za watoto hata si complicated sana. Kama kuna haki ya watoto kucheza. Yeah. Unajua watoto si kama watu wazima. Sasa inakuwa saa ingine watu wanafanyisha watoto kazi ama wanawachukua watoto kama watu wazima. So kuna haki ya kucheza, haki ya watoto kuassociate, ya recreation, haki ya watoto kwenda shule, haki ya watoto kulindwa na vitu vingi sana, kama kulindwa na kazi ambazo si za watoto, kulindwa na kitu kama child trafficking, kulindwa na sexual abuse, kulindwa na physical abuse.
Yani kudhulumiwa.
Yeah. Alafu kuna haki za provision, kwamba watoto wanafaa kuwa provided adequate standard of living kama shelter, ya mahitaji yao.
Yani kuhakikisha kuwa mahitaji yao
Yeah. Kuna ni nyingi sana. Yeah. Kama hizo ni examples, haki ya birth registration, haki ya watoto kupendwa. Yeah.
Sasa kuna labda hili swali ambalo huenda likaleta utata katika haswa nchini Kenya kuhusiana na kuwa kuna Wakenya wengi ambao wanahisi kuwa ama mataifa ya nje yanashughulikia zaidi haki za mtoto kuliko mataifa ya barani Afrika. Je, hilo ni kweli?
Inaweza kuwa ni kweli. Unakuta tuna sheria, hiyo sheria inasema haki za watoto. The same, hiyo sheria ni kama tuseme Amerika, kama watoto wanafaa kwenda shule, watoto wana hizo vitu vingi sana. The same tu, ziko equal.
Kwa hivyo hakuna tofauti.
Yeah. Hakuna tofauti, lakini application ya hizo haki ndio iko tofauti. Sasa kama nchi yetu, unajua serikali ndio ina jukumu, like the duty bearer.
Kuna jukumu la kuhakikisha kuwa haki hizi zinatekelezwa.
Yeah. Kama sasa tuna hiyo sheria, wanafaa kutenga pesa ya kuhakikisha hizo haki zinakuwa fulfilled. Sasa kama wafanyi hivyo, tuseme hawajaweka shule za kutosha, watoto hawataenda shule. Unaona vitu kama hizo.
Naam.
So lazima watekeleze, wa allocate pesa ya kuhakikisha hizo haki ziko fulfilled.
Na wakati ambapo mzazi anashindwa kumlinda mtoto wake, kama ile taarifa ambayo tulianza nayo kuhusiana na mama na baba wanazozana, baba anamuua mama na anamjeruhi mtoto kisha anajua yeye mwenyewe. Katika msingi kama huo, ni nani ambaye ana jukumu la kuhakikisha kuwa huyu mtoto analindwa wakati wazazi wanazozana?
Of course wazazi wenyewe first wana hiyo jukumu ya Because they stay with the children, wana jukumu ya kumlinda mtoto. Lakini pia serikali na community inafaa kusaidia wazazi. Kama unajua wazazi wengine wana mental health haiko sawa.
Naam.
Yeah, kunafaa kuwa na hizo mikakati ya kusaidia wazazi parenting. Saa ingine wazazi hawana financial capability. Pia serikali inafaa kuwa na social protection programs za kusaidia wazazi kama hao. So ni wazazi na serikali kusaidiana.
Naam.
Na pia community ina jukumu sababu wanaishi karibu na wazazi.
Naam.
Saa ingine kama wazazi wako na tatizo, unajua neighbor atajua kwamba kuna tatizo, ana jukumu ya kuangalia kwamba huyo mtoto amelindwa. Wazazi wengine hawafanyi vile wanafaa kufanya kwa watoto. Na neighbor anaweza kuwa anaona mtoto anachapwa sana, mtoto apelekwi shule, anakuwa anadhulumiwa, wanafaa kuripoti. So jukumu ina watu wengi sana, si serikali peke yake, si wazazi, pia neighbors.
Naam.
Alafu tunasema watoto wenyewe wanafaa kujua haki zao, sababu mtoto kama anajua haki zake anaweza chukua step ya kujilinda, kama kwenda kushtaki kwa mwalimu, anafaa kuwa anajua pale anaripoti hiyo kesi. So hiyo jukumu iko na watu wengi.
Naam. Na kuna maafisa wa watoto ambao katika mataifa ya nje tunaona ni kama wako na jukumu kubwa kuhakikisha kuwa haki za mtoto analindwa hata kama yuko katika familia ambayo iko na mama na baba. Humu nchini kuna maafisa kama hawa ambao wanahakikisha kuwa watoto wanalindwa katika familia?
Yes. Yeah, tuko na children's officers. Yeah, tuko na children's officer, lakini saa tatizo ama gap ni kwamba tuko na afisa wa watoto wachache sana. Sasa unakuta afisa mmoja anashughulikia sehemu kubwa sana, haizi fanya hiyo kazi peke yake. Hapo ndio tunakuwa tumepungukiwa, na hiyo iko associated vile nilikuwa nasema na how much money has been allocated kuwalinda watoto. Kama serikali ikichukua hiyo jukumu very seriously, inafaa kuallocate resources, kuwe na afisa wengi waweze kulinda watoto. Sasa unakuta afisa mmoja ana handle tuseme kaunti mzima, sasa ataweza aje kushughulikia mtoto akisikia kesi aende kuvisit? Though kuna ile hiyo gap watu wameshaiona. Sasa kulikuwa na mpangilio wa kukuwa na volunteer children's officers, lakini bado kuna gap. Sasa ndio unakuta non-governmental organizations saa ingine zinasaidia, wanakuwa wako na social welfare officers katika hizo institutions, wanafanya kazi na au afisa wa serikali.
Naam. Mbali na kuwa maafisa wa watoto ni wachache, je, ni vipi serikali inahakikisha kuwa inatumia jamii kuhakikisha kuwa watoto wanalindwa?
Unajua sasa lazima jamii iwe educated ndio ijue hiyo jukumu yao, na unakuta one of the gaps pia ni kwamba hatujakuwa educated sana kama jamii. Saa hiyo ni gap, unakuta watu wengi hawajui rights za watoto vile wanafaa kujua. Lakini pia unajua kuna hii Nyumba Kumi initiative pia, hiyo ikikuwa empowered pia inaweza saidia kwa kazi kama hizo. Lakini hiyo awareness creation lazima ifanywe, watu wawe wanajua, wako na hiyo knowledge ya kujua watafanyaje wakiona kuna upungufu.
Na mara nyingi tunapata taarifa kuwa kuna familia ama mzazi amekuwa akimchapa mtoto hadi majirani wanakuwa na wasiwasi kuwa mtoto huyu anadhulumiwa, lakini wengi wanakosa kupaza sauti kuhusiana na hii, wanaona kuwa hilo halinihusu kwa sababu sio nyumba yangu. Kwa watu kama hao unaweza kuwaambia nini?
Wanafaa kuchukua hiyo jukumu. Hata kwa sheria kuna hiyo obligation ya watu kuripoti wakiona kitu kama hiyo, wanafaa kuchukua hiyo jukumu. Unajua vile tunasema mtoto analindwa, a child is brought up by the village. Yeah? Vile tulikuwa zamani, watu wanafaa kujua ni jukumu yao kumlinda huyo mtoto. Sababu mtoto mwenyewe unajua si kama mtu mzima, saa ingine hawezi kuchukua hiyo step ya kujilinda, so people should take that step, waanze kulinda watoto, wachukue hiyo kwa roho zao kwamba wanafaa kumlinda mtoto.
Naam, tuzungumzie kidogo kuhusiana na haki za watoto haswa wa mitaani. Kulikuwa na wakati ambapo serikali iliendesha mpango ambapo iliondoa watoto wa mitaani na kuwaweka katika makao ambapo walikuwa wanapata elimu, wanapata mahali, wanapata chakula, lakini ni kama watoto hawa wamerejea tena mitaani. Tatizo liko wapi?
Nafikiri tu ni hiyo allocation of resources na hizo programs za kuwalinda watoto. Kama hakuna allocation ya resources, unakuta kuna hiyo upungufu. Bado unakuta tuko na children's institutions za serikali where children in need of care kama hao wanafaa kuchukuliwa walindwe, lakini unakuta Hakuna resources za kuwafanyia vile inafaa kuwafanyia. Yeah.
Na kwa wale watoto ambao mara nyingi unasemekana amekaa mtaani sana hadi amezoea, mpaka ukimweka katika mazingira ambapo yuko kama katika familia anatatizika, watoto kama hao wanasaidika kwa njia gani?
You know, a lot should be done kwa huyo mtoto. Unajua most of the times watu wakiona huyo mtoto wanafikiria tu kumchukua na kumpeleka nyumbani, lakini wanafaa kufanya investigation kuangalia what made huyo mtoto in the first place atoke nyumbani. Ka you don't sort out that issue, ukimpeleka mtoto utakuwa umefanya kazi ya bure. Hiyo ni jambo la kwanza. Alafu uki solve hiyo problem nyumbani ile ilimfanya atoke, unafaa kumwangalia huyo mtoto amekuwa kwa mtaa many days, yuko na trauma, labda ameexperience vitu vingi, amejiingiza kwa tabia zile hazifai, anafaa kufanyiwa ile tunaita psychosocial support, kuona amebadilisha, yuko ready mwenyewe kwenda nyumbani. Saa unakuta akichukuliwa apelekwe nyumbani, first issue zake yeye kama mtoto hazitakuwa sorted, nyumbani haijakuwa sorted, tunafanya kazi ya bure. Anapelekwa immediately, hata akai anarudi. So there's a lot of work that needs to be done for that child kuwa rehabilitated, alafu hiyo reintegration process ifanywe vizuri. Otherwise ukifanya shortcut inakuwa ni kazi ya bure. Lakini sasa tatizo ni kwamba unajua saa ingine watu wanataka kufanya hiyo kazi lakini hawafanyi, hawa allocate resources za kutosha. Inaweza kuwa pia ni non government organization inataka kuchukua shortcut ya kufanya hiyo process, lakini hiyo shortcut saizi haiwezi fanya, lazima wafanye hiyo full process ya kuona wame rehabilitate mtoto na wamefanya ile kazi wanafaa kufanya na jamii.
Na kwa yule ambaye anaona mtoto anadhulumiwa na anataka sana kumsaidia lakini anahisi kuwa hana uwezo, hana zile fedha za kumsaidia mtoto huyu kuweza kumpatia makao yanayostahili, anapaswa kufanya nini?
I think watu wanafaa kujua kwa area yao nani kuna organization ya kulinda watoto, wafanye contacts na hiyo organization, ama kama afisa wa watoto yuko karibu, wanafaa kujua ndio wa connect huyo mtoto na hiyo organization ama huyo afisa wa watoto.
Naam.
Yeah. Si lazima usaidie na pesa, lakini unaweza angalia ni njia gani unaweza saidia.
Kauli zako za mwisho tukimalizia kuhusiana na haki za watoto na jinsi ambavyo kama Wakenya tunaweza kuhakikisha kuwa idadi kubwa ya watoto ama haswa watoto wote haki zao zinalindwa na zinatekelezwa.
I think ile naweza sema ni kwamba everybody should see child protection ni jukumu lao, na tunafaa kujua hizo rights za watoto ni gani na tuzichukulie kama unajua hao watoto in our spheres of influence, tuwachukulie ni kama watoto wetu.
Naam.
Na one of the things ni jamii. Jamii is very important ikikuja kwa vitu za watoto, sababu hao ndio wanakaa na watoto every day. So parents wanafaa kuchukua hiyo jukumu, wajijulishe haki za watoto ni nini, na waangalie wanaweza fanyia watoto wao nini ndio watoto wakue kwa ile njia inafaa. Na unakuta wazazi wengi nowadays wako busy, they don't take that responsibility sana. So wanafaa ku take interest na watoto na wajijulishe wanafaa kusaidia watoto waje.
Beatrice Kaveso, mtetezi wa watoto, asante sana kwa kufika katika studio zetu na kuweza kutufafanulia zaidi kuhusiana na haki za watoto.
Asante.
Mtazamaji, ni swala ambalo tumekuwa tukilizungumzia hii leo kwenye sehemu yetu ya mahojiano kuhusiana na haki za watoto. Je, unaelewa haki za watoto ni gani? Beatrice Kaveso ametutajia haswa zile ambazo ziko kwenye katiba kuhusiana na kuwa mtoto anastahili kuwa na haki ya kupendwa, mtoto anastahili kupata elimu, mtoto anastahili kupata chakula, mtoto anastahili kuwa na makao na haki nyingine nyingi, haswa kuwa mtoto anastahili kupewa haki ya kucheza, sio kuwa mtoto anafanywa kama mtu mzima. Ndio sehemu ya mahojiano yetu hii leo. Tunapumzika kidogo, nitarejea na taarifa zaidi katika muda usio mrefu. Usiende mbali.